Na kiraka sasa. Huyu ndo Ninja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi na appreciate, huyu ni miongoni mwao. Wakati Harubu Cannavaro anavua jezi yake nambari 23, alikabidhiwa mwamba huyu hapa, na ni miongoni mwa beki wanafanya bora sana. Ninja, Yanga imechukua ubingwa sehemu ya msimu huu, alitoka kwa mkopo kidogo. Nataka uniambie kwako wewe, ubingwa wa pili mfululizo una maana gani wewe kama mchezaji?
Kwangu mimi ubingwa mara mbili kifupi una maana kubwa kwa sababu ni historia, na ukitizama mchezaji malengo yake ni kupata mataji. Kwa maana hiyo kupata taji kwa mfululizo mara ya pili kwangu mimi ni jambo kubwa sana na historia kwangu mimi.
Nataka uniambie sasa, kwa ulivyotazama kikosi cha Yanga, wanakwenda kwenye mchezo mkubwa tarehe 17. Wewe bado ni mchezaji wa Yanga tu, unautazamaje mchezo wa tarehe 17 kwa kikosi chako ulicho nacho?
Kifupi mchezo, mechi ni mechi, lakini sisi kama sisi tumejipanga vizuri kwa sababu Mungu ameshatujalia tumepata magoli mawili hayo. Kwa maana hiyo sisi hatuwezi kupoteza.
Kwani unakunywa? Kwani unakunywa? Ngoja, hii unakunywa?
Hiyo kwa
Unakunywa?
Hii unakunywa au ya kufanya fanya hivi?
nini? Sinywi, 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 sinywi.
Ya kunywa.
Huyu ustazi yani.
Hii unakunywa?
Sinywi, sinywi.
Ami sinywi. Hiyo ni ya kuchezesha tu wa shwa. Wapo wanakunywa wamba. Aye! Golikipa wa mechi imetaja mnacho na kama unamshuhudia namna hiyo. Bwana hii bwana sasa nataka tuendelee kuzungumza. Unafikiri siri ya mafanikio ya Yanga msimu huu mpaka sasa kuchukua ubingwa ni maeneo gani yamekuwa bora sana?
Kifupi timu nzima ukiangalia benchi la ufundi pamoja na wachezaji ni kushikamana na kuhakikisha tunafanya vizuri. Hicho ndio kikubwa ambacho kimeweza kutusaidia.
Kwa mtu asiyemfahamu Baka, wewe unaweza kumwambia Baka ni mchezaji wa aina gani na yukoje? Hebu muelezee.
Baka kwanza yani naweza nikasema ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri na ni mchezaji naweza nikasema anajitoa 100%. Unajua kwenye kazi yetu mpira kikubwa mtu kinachomfanya yani azidi kuwa bora ni kujitoa. Kwa maana hiyo kama Ibrahim Baka ni anajitoa 100%. Kwa maana hiyo ile kujitoa kwake ndio inamfanya azidi kuwa bora na Mungu amemjalia, kwa sababu ukizingatia naweza nikasema kwa sasa hivi yani ni beki ambaye naweza nikasema kwa Tanzania hii ni beki ambao naweza nikasema ni namba moja, kwa sababu ukitizama jinsi anavyocheza na Mungu alivyomjalia kipaji cha kuweza kuwa anaweza kutumia miguu yote, naweza nikasema kwamba Tanzania hakuna mtu kama yeye.
Unaongeaga naye chochote mkiwa kwenye sehemu ya kambi?
Mimi so naongea naye. Yani mimi Ibrahim yani kifupi naishi naye. Yani mimi napoishi Tabata na yeye ndo nipo naye Ibrahim Baka.
Unamwambiaga nini kuhusiana na uwezo wake na kipaji chake?
Mimi kifupi namwambia bwana uzidi kuongeza juhudi, kwa sababu si unajua mpira wetu ni mpira wa mitandaoni. Kwa maana hiyo usiwe sana unafuatilia mitandaoni, labda huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, kwa sababu wewe mwenyewe mifano anaiona. Sometimes namwambia bwana, angalia mfano mtu fulani labda alikuwa hivi, lakini bahati mbaya ikawa hivi. Kwa maana hiyo wewe usilewe sifa, wewe endelea kujituma na kuweza kufanya kazi, na hata kama siku ikitokezea labda kwa sababu mchezaji lazima unaweza siku ukafanya labda kosa, usije ukapanguka. Yani hicho tu ninachomwambia.
Msimu huu umeonekana wewe kuna wakati ulikuwa unapanda shuka kwako binafsi. Ni msimu wa namna gani huu kwa Ninja mwenyewe?
Mimi kiukweli naweza nikasema ni kwangu mimi haujawa msimu mzuri sana, kwa sababu ukizingatia sikuweza kupata nafasi mwanzo, kwa sababu nilitoka kwa mkopo, niliomba kwenda kwa timu kwa mkopo, lakini nikarudi Januari. Baada ya kurudi nikaweza kucheza Mapinduzi, ila baadhi ya kuna vitu fulani ndio maana sikuweza kupata nafasi.
Wana Yanga unawaambiaje sasa?
Wana Yanga wazidi kutusapoti na wategemee mazuri tu kutoka kwetu.
Kuna mchezaji yote ambaye kwa msimu huu amekukosha sana kwenye kikosi cha Yanga ambaye unasema huyu alikuja lakini amefanya vizuri sana?
Naweza nikasema kwanza pia wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo, yani naweza nikasema 100% wote wamekuja ni kutuongeza nguvu na wamechangia asilimia kubwa kuweza kupata ubingwa.
Hongera sana.
Haya, asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.